Kabwili na mwenyewe tunaona bwana katika mitandao yake ya kijamii ameandika bye bye Dar es Salaam Young Africa. Hii inaashiria nini?
Ungemuuliza yeye ingekuwa nzuri zaidi kwamba yeye ameashiria nini.
Lakini inaonekana alisalia na mkataba wa miaka miwili, lakini naye pia amesadikika kusema mimi naondoka klabuni hapa na wala hajihusishi tena na masuala yoyote ya Yanga. Lakini mbali na kutazama hivyo, kuna baadhi pia ya picha ambazo zilikuwepo katika mitandao yake ya kijamii ya klabu ya Dar es Salaam Young Africa ameonekana kuzifuta. Sasa sijajua hii ilikuwa inamaanisha nini.
Lakini kitu kimoja ambacho niwaambie wachezaji wa Tanzania, ni ushamba mkubwa sana kufuta picha za timu uliokuwepo eti kwa sababu umehamia timu nyingine. Ni ushamba mkubwa kwa sababu ile ni archive yako wewe. Ndio utawaambia watu nilipita sehemu hii, nilikuwa. Zile ndio kumbukumbu zako za watu ambao ulikuwa nao. Zamani tulikuwa tunaweka album, unachomeka kwenye album. Siku hizi tuna teknolojia imeturahisishia, unaweka tu kwenye website, kwenye account yako hivyo, unaendelea kuzikumbuka. Unaendelea kukumbuka zile moment, ulitoka wapi, umepita wapi, umekwenda wapi. Umeona? Sasa kwanza kufuta picha ni ushamba, japo niseme ni utashi wake yeye ambao hauhusiani na swala lolote linalohusiana na klabu ya Yanga. Lakini kwa ushauri tu kwa wachezaji wengine wote, huna sababu ya kufuta picha ambazo eti ulikuwa huko biashara, umetoka biashara umekuja Yanga, unafuta picha za biashara ili iweje? Kwamba utaonekana ulikuwa mshamba kuwa biashara? Hapana. Tuache hiyo. Zile kumbukizi ndo zinakujenga wewe from where you are to up you are now. From where you came from mpaka ulipo sasa hivi, sio? Mimi nina picha mpaka za shule ya msingi pale. Watu wengine, ushakuwa afisa habari wa Yanga, futa zile picha za usanii. Nishakuwa nacheza ngoma mimi Bagamoyo, nilikuwa msanii nacheza ngoma na nilisomea sanaa. Yani how come nizifute? Kipindi kile ulikuwa umekonda. Yes. Sasa na zile ambazo nilizokuwa natambaje? Ndo development ya mwanadamu kutoka huko uliko mpaka huko unakokwenda. Kwa hiyo sioni sababu yoyote ya wachezaji kufuta picha eti kwa sababu umetoka reli Morogoro, umekuja Yanga, picha za reli unazifuta. Hiyo ndo kumbukumbu yako. Angalia Shomari Kibwana, kuna picha zake zile ambazo alikuwa bado mdogo ameshika kibendera kama mwamuzi. Ndio picha hizo watu wanakumbuka, sema kumbe jamaa mpira aliupenda tangu mdogo. Maskini alijua kwamba atakuwa mwamuzi, ameishia kuwa fullback wa maana wa kutumainiwa na nchi yetu. Unaelewa? Kwa hiyo yani that's ndo archive, ndo ukisikia tunakwenda kutafuta library, ndo hivyo tunakupata wewe kutoka huko. Sasa unapozifuta picha hizo kusema wakati huo tunakutafuta wewe ukiwa mtangazaji huko chuo cha uandishi wa habari, hatuzioni hizo picha. Sasa wewe uliibukia tu juu. No. Kwa hiyo tuache hiyo. Kwa hiyo haya mengine tuyaache, lakini kama hakuna lolote ambalo linaendelea kati ya yeye na uongozi wa Yanga, na kama lipo la mazungumzo na nini likikamilika tutalisema. Labda yeye ameona limekamilika kwa upande wake, lakini kwa uongozi bado halijakamilika, ndio maana halijatolewa tamko.
Lakini pia tubaki hapo hapo katika issue nzima ya usajili. Kuna taarifa ambazo zinanyepea nyepea chini kwa chini ya kuhusishwa bwana mjomba Clatous Chota Chama kurejea nchini Tanzania, lakini pia Dar es Salaam Young Africa wanahusishwa na taarifa hizi ya kwamba wao kama wao wanamtaka Clatous Chota Chama.
Na ni kweli kwamba tunamtaka Clatous Chota Chama. Ni kweli kabisa tunamtaka. Lakini namna ya kumpata na vitu vingine ni process ambayo ndo hiyo, ama ikamilike aweze kuja au isikamilike aendelee kubaki kule aliko. Kwa hiyo yote kwa yote yako hivyo. Huwezi ukasema humtaki mchezaji wa kiwango cha Clatous Chota Chama. Huwezi ukasema humtaki, utakuwa unadanganya. Ni kweli ni mchezaji mzuri na tungependa kuwa naye. Lakini processes za kusema anakuja Yanga, anasajiliwa sijui wapi, hizo tunaziacha kwa sababu ni za zimekuwa zikisemwa mara nyingi usajili unapoanza.
Senzo naye alizungumza.
Lakini kama anakuja Yanga, basi ni swala la kusubiri, muda utasema. Kama haji Yanga ni swala la kusubiri pia, muda utasema, kwa sababu muda ndo kila kitu.